Hatimaye tumesikia neno lako la uzima ambalo ni chakula chetu cha roho. Naam Bwana, umetuimarisha kwa kupitia kinywa cha mtumishi wako. Umesema na sisi na umetuonya na kutukemea, na zaidi ya yote umetuelekeza namna ya kuenenda mbele za uso wako, na zaidi ya yote umetutazamisha kwa habari ya uchumi,
Amen. Amen. Amen.
kwamba we Bwana kila kitu umekiachilia kwetu.
Amen.
Ninamweka mtumishi wako uliyemtumia kama chombo siku ya leo. Mungu, endelea kuweka neno ujuzi isiondoke ndani yake. Endelea kumtumia siku hadi siku kwa ajili ya ufalme wako.
Amen.
Asante kwa kila aliyesikiliza neno lako siku ya leo. Neno hili Mungu likamtie nguvu mmoja mmoja katika familia, Mungu likalete umoja na mshikamano. Ninasema asante Bwana hata kwa ajili ya kiongozi wetu, kiongozi wetu ambaye Baba ulimpa maono, na maono hayo sasa ukatumia chombo hiki ukatukusanya mataifa mbalimbali, ili Mungu kwa pamoja tusikizishe neno lako, ukamwachilie hekima na maarifa, na ukaachilie kibali chako ndani yake, aende kuyaunganisha mataifa kwa mataifa. Hatimaye Bwana ukaliandae kanisa lako lililoko duniani katika umoja na katika ushindi, tuje tukulaki wewe mawinguni. Kaiangalie familia yake, kaangalie hata shughuli anazofanya huko aliko Yesu. Ee Bwana, wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Ahadi yako ni kweli na amina mbele zetu. Tunajinyenyekeza mikononi mwako asubuhi ya leo. Yesu wa Nazareti, kila mmoja wetu Baba anayo mahitaji yake, anazo shida, hakuna wa kumsaidia katika uso wa dunia. Kuna wengine wana haja na shida za afya zao, wameenda kwa madaktari na matabibu mbalimbali. Wengine wameambia katika magonjwa haya hakuna matibabu, hakuna dawa. Wengine Mungu amekwama kwa kukosa fedha tu za matibabu. Lakini Yesu ulikufa msalabani, na ukiwa Golgotha ulisema imekwisha. Mungu ulijua utakutana familia hizi wenye wagonjwa ambao magonjwa yao madaktari watasema hakuna matibabu. Wengine watakuwa hawana fedha za kwenda mahospitalini, lakini nguvu yako ya uvumilivu pale Golgotha saa hii unaweza ukaachilia kwa kila mmoja anayenisikiliza saa hii, akiwa yeye ni mgonjwa, Mungu ukaachilie uzima na afya ndani yake. Akiwa ni ndugu yake mahali popote duniani ni mgonjwa, kwa sababu mkono wako si mfupi hata usitende, utakwenda kumgusa ndugu yake na jamaa yake kokote aliko. Maana kupitia huyo mgonjwa aliye ndugu yake inasababisha huyu mtumishi wako atoe fedha, atoe muda wa kuwaza na kufikiri. Ni sana wakati wako wa kunyoosha mkono wako katika pande kuu nne za dunia, kila aliye mgonjwa ukapate kumgusa na kumponya na kuachilia afya yako ndani yake. Sante kwa ajili ya uponyaji huu mkuu. Na zaidi ya yote Baba, ninayaweka mataifa ambayo Mungu hakuna amani, hakuna utulivu, bali kuna mapigano na vita. Yesu, kaangalia Israeli, taifa lako teule na takatifu. Angalia bango mapigano yaliyoko huko. Mwenyewe umesema katika neno lako ya kwamba atakayelibariki taifa lako nao watabarikiwa. Nasi kama kanisa hili la njia ya mtandao tunaiweka Israeli mikononi mwako.
Tunaweka viongozi na watawala katika taifa lako teule, ukawepe hekima na maarifa namna ya kulinda wateule na watakatifu wako katika lile taifa. Maadui na watesi wao wasiwaguse. Kila silaha kubwa zinazorushwa katika anga na ardhi ya nchi ile, Mungu, usiruhusu silaha hizo zikamwaga damu za watu wako, bali Bwana ukawafunike na damu yako takatifu. Asante kwa kuwa umesikia na unakwenda kuwatetea. Asante kwa ajili ya ndugu zetu walioko DRC Congo. Mungu, tunaomba utulivu wako, tunaiomba amani yako. Naam, wanajitahidi viongozi wa SADC kuleta amani Kongo Bwana, lakini Yehova wewe ndio pekee Bwana wa amani, ukaitulize DRC Congo, amani yako ikawafunike Bwana, kila waliokuwa na roho za mauaji, roho za kuleta migogoro na vita, Yesu ukawamalize mwenyewe. Maliza roho ya uhasama ndani yao, maliza roho ya mapigano ndani yao, weka roho ya udugu, roho ya kushikamana na kupatana pamoja, wakijua wote Mungu ana sura yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaibariki siku ya leo, ikawe siku takatifu na siku ya baraka. Mtoto wako wanaondoka kwenda katika shughuli mbalimbali, wengine wafanya biashara, wengine wafanya kazi, usiwapungukie siku ya leo Bwana, ukawatangulie mbele yao na nyuma yao ukawalinde, wakitoka warudishe salama Bwana, ukawaepushe na ajali na mikosi mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako izidio fahamu zetu ikatufunike watoto wako, nikiomba na kuamini ya kwamba umesikia na umeenda kutenda katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki kwa lombi.